Vyote vinapita, vitu vyote duniani we, vyote vinapita.
Praise God. Lanya Siga. Shalom, shalom na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Nataka kuna kitu ambacho naanza kukifundisha. Ale glory masi. Maria Godra li Masai. Haleluya glory masi. Kiri molai kasai. Kuna kitu ambacho nataka kukifundisha, kuna elimu fulani ambayo nataka kuanza kuifundisha. Na ni kuhusu tenzi za rohoni. Watu wanasema kwamba tumeokoka kwenye namna ya wale walioandika tenzi. Mimi nakataa, hapana. Wacha nifafanue hizi tenzi, kisha wewe mwenyewe utajijazia kwamba je, uliokoka ama ulikuwa mpambe wa wale walioandika tenzi, ama ulikuwa shabiki wa uokovu. Unajua kuna mtu ambaye ameokoka na kuna yule ambaye anajua uokovu lakini hajaokoka. Hao ni watu wawili ambao ni tofauti. Yaani kuna yule ataingia katika uzima wa milele na kuna yule atatupwa katika tanuri ya moto. Ni kwa sababu Mungu hajali na kujua kwako ama kutokujua kwako. Mungu anajali na kwamba umeyatii na kuyafata maagizo yake. Maagizo ya Mungu ni yapi? Maagizo ya Mungu ni ile elimu anayotoa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu akisha kujilia kwako wewe una wokovu. Unachotakiwa ni imani na kutia maanani maagizo. Unajua kitu ambacho Mungu anakitaka kwako, hataki vitu sijui rohoni ama nini. Anataka tu Biblia itimie kwako. Wakati inasema kila aaminie hata dalili hizi, ishara hizi zitawafuata waaminio, watanena kwa lugha, watatoa pepo. Hizo ndio vitu ambavyo Mungu anataka viwe kwako. Maandiko matakatifu kwamba dini nzuri ni kuwajali mayatima na wajane na kuwasaidia. Andiko linalosema huruma hujitukuza juu ya hukumu. Hukumu haina huruma kwake yeye asiyeona huruma. Kwa hiyo Mungu anataka Biblia ni roho. Nimeona watu wengine wanajaribu kushika Biblia vifungu kwa vichwa vyenu. Nadhani mnapotea kwa kukosa maarifa, maana haitokusaidia. Biblia ni roho inayomjaa mtu. Biblia sio maandiko ya kushika kama ya shuleni, kama hesabu ama kitabu cha Kiingereza. Hapana. Biblia ni roho inayokujaa. Na hii roho kukujaa wewe, moyo wako ni kama kikombe. Kwa hiyo unapomwagiwa hiyo roho juu yako, na ni roho ambayo mimi naimwaga. Ukienda kumwagiwa roho na Ezekiel ama Ng'ang'a ama Aori, utatokeza kama Aori. Juzi nalikuwa Bungoma, huwa naenda kurelease nyimbo zangu huko. Nikapita mahali nikaona crusade ya watu wa Aori. They were worshiping, truly worship from the spirit. And the preachings are like David Owuor. Yani, oh my Lord, my Lord, this is a wonder. This is a wonder. Yani, wanahubiri katikati ya Wabukusu, lakini wanahubiri kizungu. Yani wanataka waonekane ndo wasomi kabisa. Unajua English is not a measure of intelligence. It is a language. Kizungu ni lugha tu kama Kiswahili, kama Kibukusu, kama Kiluya, kama Kijaluo. Kizungu sio werevu bwana. Kizungu ni lugha tu. Sasa wanahubiri, lakini kuhubiri kwao sio Biblia. Wanahubiri kushuhudia miujiza. Utabebaje kiwete kwenda kuwashuhudia watu? Si waulize kuna kiwete hapa, yupo hapa, hapo wapi kiwete hapa, ama kipofu, niwaonyeshe ishara za Mungu. Na wanamleta huyo kipofu ambaye amekuwa hapo sokoni muda mrefu, na unamfumbua macho yake anaona, watakuelewa kuliko wewe ubebe kiwete wako at on July the baby shall learn, on July the mightiest, mightiest. We don't care about the fools. That is true. Yaani watu, unajua injili ni kitu ambacho ni hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na ni kitu ambacho ni kizuri lakini ni hatari kabisa. Unaona Yesu wa Tongaren alikuwa na wafuasi. Jiuliza wafuasi aliwezaje kuwashawishi wakati ambaye mke wake anaitwa Malaika Benjamin. Yaani mke wake anaitwa Malaika Benjamin. Lakini alikuwa na wafuasi.
Unaona Awuor ndo huyu anasema ni wawili ndani ya mmoja, lakini ana wafasi tena watu ambao wanataka mbingu sana. Ni kwa sababu Awuor nawaambianga alianza kwa ukweli. Kuna tone la Mungu ndani yake, lakini amelichafu. Anajua ukweli lakini hausemi, anaukoroga kwa sababu hana lile tumaini. Cha kutumaini sina. Hiyo ndio tenzi ambayo leo tunajifunza kuhusu cha kutumaini sina. Tuone, unajua nyimbo ni injili na nyimbo zina mwenyewe. Kuna nyimbo za Mungu na nyimbo za shetani. Sasa shetani kwa kuwa anang'ang'ana kuwa na ufalme mwingine zaidi ya Jehanamu, anaanza kuingilia nyimbo za Mungu. Lakini yeye hainui tu msanii ambaye ataanza tu kuimba nyimbo za injili, za kujipinda, za mafanikio, za kuambia adui wako wakufe. Mungu haua adui. Mimi huku nimeomba, huku nimezungukwa na wachawi wote, huku majini ni kama kuku, watu wanafuga majini kama kuku, lakini Mungu hajawahi ua hata mtu mmoja. Adui anayekufa ni wakati mlango wa toba umefungwa kwake, lakini hawezi kufa, hawezi kufa. Mungu sio hivyo kwamba adui zetu waangamie na wazirai. Kwa hiyo nyimbo za injili inapaswa kuwa mahubiri kamili, kwa sababu ni mfumo wa Mungu kuiweka roho yake ndani ya watu. Unaposikiliza wimbo unakuingia kama roho. Ndio maana Biblia siwashauri kushika vifungu, bali na washauri kuiamini inachokisema na kukieka kwenye matendo. Kitu kingine ambacho nitawa discourage, nitawaambia msifuatilie ni karama. Hakuna kitu kama karama. Karama ilikuwepo kwenye kanisa la kwanza. Nikisema wacha nihubiri injili waliohubiri Paulo ya kanisa ya kwanza, nitafafanua karama hata mtashtuka. Nita deep in. Karama nyingine ziko. Karama mkono huu. Kuna karama inayoitwa, ningependa kuiguzia, inaitwa nyaraka. Nadhani Wakongo wanaijua jua nyaraka. Kuna nyaraka ina sehemu mbili. Kuna nyaraka za malaika na kuna nyaraka za wanadamu, za malaika ndani ya mwanadamu. Lakini nadhani Kongo wamefunuliwa tu za malaika ndani ya mwanadamu. Lakini kuna nyaraka ambazo zinatafsiriwa na malaika na kuna nyaraka zinatafsiriwa na wanadamu. Haleluya. Nyaraka kwa mfano, ngoja kwanza niandike nyaraka. Bro, saikai la pai la tiri mosai. Ngoja niandike demonstration ya hii kipawa ya nyaraka. Mola glory sai, librikai, mo sailai trisise mosai. God radima sai, grace ai pai la pai la diri mosai. Huri sai kadramaya semasi. Kori ma idra sai kai nasiri, karibo hai kama si. Helebo sa glory maila, glory sai, ri sai gai, mo la glory. Unaona mfano wa nyaraka ndo hii. Hiyo ndo nyaraka ambayo nimeandika na ni ujumbe. Sasa hii kipawa hii ni Roho Mtakatifu ndani yangu ameandika nyaraka. Tena kutafsiri inapaswa huyo Roho aliyeandika atafsiri, sio mtu mwingine akuje kukutafsiria. Men rise I grey Messiah God la Isa Masihi. Umenielewa? Kwa hiyo Wakongo mahali ambapo wanakosea Ukweli Ministry ni kwamba wanaandika alafu mtu mwingine anatafsiri. Hapana, kwa sababu ujumbe malaika akianza kitu lazima akikamilishe. Malaika wa kwangi hivyo. They respect each other. Kwa hiyo hii ni nyaraka, hii ni ujumbe ambao unaweza nikatafsiri na ikaleta ujumbe. Tena kuna hii kipawa iko mara karibu mbili, karibu tatu. Kwa sababu umesikia nikiandika hii nyaraka hivi nilikuwa nanena kwa lugha. Yaani huu ujumbe nilikuwa nauongea nikiuandika. Hii ni ujumbe, usidhani ni kuchora, hii ni ujumbe. Nilikuwa nanena nikiuandika, nanena, lakini kuna ule atanyamaza tu. Atanyamaza tu na anaandika nyaraka. Hiyo pia ni sehemu ya hicho kipawa. Lakini ninyi mmepewa kipawa, level zenyu ziliruhusu mpewe kipawa cha nyaraka inayoandikwa na malaika ndani yako. Na tena inatafsiriwa na malaika, lakini anafaa huyo malaika na anatafsiri. Haleluya, blessed. Hafai mtu mwingine kutafsiri. Kama hawezi kutafsiri ndo mtu mwingine atasema naambiwa ni tafsiri. Naambiwa ni tafsiri. Asiruke hapo ati kwamba anatafsiri nyaraka. Hii kipawa ya kutafsiri nyaraka sio mchezo. Sio mchezo.
Mnaona hii ni kama mchoro tu, hii ni kama kuchorwa tu, sio mchezo kutafsiri nyaraka. Unaweza ukasema akili yako, na nyaraka huwa ni ujumbe mzito, sio neno la hekima. Nafundisha vitu vya ndani. Alafu hiyo ni kipande cha nyaraka zinazoandikwa na mkono wa mwanadamu. Lakini kuna nyaraka zinazoandikwa na ule mkono wa nyakati za Danieli ulioandika mene mene tekeli, mkono ambao sio wa mwanadamu, lakini ni mfano wa mkono wa mwanadamu. Mnanielewa? Lakini hizi zimeandikwa na wewe ndio mwenyewe Roho anakupeleka ukiandika. Lakini kuna ile nyaraka ambayo unaandika lakini ni mkono wa binadamu, yaani ni mfano wa mkono wa mwanadamu lakini mkono wa malaika. Mene mene tekeli na Perezi. Mliona venye iliwasumbua wale kutafsiri. Sasa ndio hizi huwa inakuwa ni ujumbe mzito kuliko ile ya mwanadamu kuandika. Hiyo inakuwa pengine muda mwingi neno la hekima. Nataka nifunze kuhusu tofauti ya kutabiri na neno la hekima. Kwa hiyo kuna nyaraka ambayo haiandikwi kwenye karatasi zetu hapa, lakini ipo. Hiyo ni kipawa sasa level za juu sana za kipawa cha nyaraka. Kuna nyaraka ambayo haiandikwi na mkono wa mwanadamu na haiandikwi kwenye karatasi za kibinadamu. Unaona huu mkono wangu, kwanza mimi huwa ni left. Kwa sababu naliwaambia mimi nasimama kushoto wa kiti cha enzi. Yule Mwibrania ni kulia. Mungu ana wana wawili hivi. Kwa hiyo malaika huja katika roho. Uwepo wa malaika wanatembea kama upepo. Malaika wanatembea kama upepo. Mnaona upepo wa kisulisuli? Malaika wanapaa kama upepo, sio kama sisi. Yaani akiinua one step, si yako hapa Western. Akiinua step moja atakuwa Nairobi. Yaani hiyo step inamchukua anakotaka kwenda. Akiwa Nairobi akitaka kuinua one step kufika Marekani anafika. Na tena malaika wako everywhere kwa sababu wanaishi mbingu ya tatu. Wale watu wanaoishi viumbe wa mbingu ya tatu wanaweza kuwa sehemu tofauti safari moja na wanaongea ujumbe tofauti safari moja. Ndio maana malaika Mikaeli anaweza akakuwa hapa Kenya anaionya taifa, na akakuwa Marekani analitia taifa la Marekani, pengine anatoa ujumbe tofauti. The same time akakuwa Canada. Yaani mbingu ya tatu ni roho ya roho. Mbingu ya tatu wana mfano wa Mungu. Mbingu ya pili ndio hawana mfano wa Mungu, ndio yu. Kwa hiyo sasa nilikuwa na deal na nyaraka za sasa malaika. Ule mkono unakuja rohoni, malaika utasikia uwepo unakuzingira. Muda mwingi ukiwa level za juu sana utaanza kuhisi malaika akipita, unahisi ama unasikia harufu yake ukiwa level za juu sana. Kwa hiyo huo mkono ukitazama kwenye kiganja chako rohoni utaona maandishi kama haya. Mmenielewa? Utaona maandishi kama haya. Anaweza akaandika kulia, akaandika kushoto. Na ukiona maandishi kama haya utaona yanageuka na yanakuwa lugha yako, tafsiri sasa. Ukiangalia hivi kwenye dakika karibu moja hivi utaona yanageuka. Na ni rohoni, ukionyesha mtu hivi anaona mkono wako, lakini wewe unaona hayo maandiko. Yaani jicho la rohoni likifunguka. Ukiona hivi anakuambia maneno, tazama yule aliye upande wa kushoto, umemwona amevaa vazi hili na hili. Ni hayo maandiko tu hapa. Ama unasikia sauti, unayaangalia hivi na sauti inaanza kukuambia yule mtu aliyevaa hivi na hivi anaitwa hivi na hivi, anaitwa Catherine Wesonga. Huyo mtu ako hivi na hivi na hivi, ana ugonjwa wa kansa, utakapomgusa atapona. Hizi nyaraka they are dangerous. Mwenye anafika nyaraka kama hizi muogopeni, maana ni mwana ambaye anampendeza Mungu wake sana. Lakini karama, msikite mizizi katika karama, hazitawasaidieni. Kwa sababu karama ziliwasaidia kina Paulo. Mnaona wokovu wetu nyakati hizi, kanisa litazuiliwa kuhubiri. Kwa hiyo itakuwa kama karama ni utakatifu in short. Karama ni utakatifu. Utakatifu wa aina gani? Utakatifu, unaona hii macho yako ikiwa safi, utaanza kuona rohoni.
Masikio yako ikiwa safi, utaanza kusikia sauti. Mdomo wako ukiwa msafi, utalipuka kwa lugha. Hiyo ndo karama. Hizo ndo karama. Akili yako ikiwa safi, utakuwa na neno la hekima. Alafu tena ngoja nifunze kuhusu neno la hekima na kutabiri. Watu wanakuja asema Bwana majeshi. Sasa nikikataa hivyo watu watasema anampinga roho wa Bwana. Mimi siwezi kujipinga. Ni kama unajaribu kujikataa mwenyewe. Haleluya. Sijawahi wapatia my testimony. Hawezi kujikataa. Hawezi kujikataa. Hawezi kujikataa. Mungu hajawahi jikataa. Mungu hajawahi kosa kujielewa. Ukiwa na Roho Mtakatifu akisema nitakwambia. Kwa hiyo kuna neno la hekima na kuna kutabiri. Kutabiri ni wakati ambao unatoa ujumbe ambao haujatokea lakini unakuja kutokea. Usubiriwe na wanadamu. Yaani nabii ni muonaji wa mbele. Kipawa ambacho ni kikubwa ndani ya nabii ni muonaji wa mbele. Yaani ni mtu ambaye anawaambieni, anasafisha njia. Yaani ni mtu ambaye yuko mbele ya kanisa kulisafishia njia, linapita salama. Ni kama nabii ni kama mchungaji. Haleluya. Nabii ni nani? Nabii ni kama mchungaji. Kondoo wapo wengi. Nabii atakuwa mbele ya kondoo na kunakuwa nabii nyuma. Ndio maana kanisa zuri lazima lizungukwe na kipawa cha kutabiri na neno la hekima. Na hivyo vipawa vinatenda tu kazi wakati ambao unajawa na nguvu za Roho Mtakatifu na tena unaishi maisha yanayostahili. Kuna watu wengi wanatabiri vitu akili zao. Kuweni kama mimi. Sauti ya Roho Mtakatifu isipokuwa clear, I can't prophesy. You prophesy what comes to pass. Maandiko yanasema na nabii akitabiri jambo lisitokee msimuheshimu, na tena anafaa kudharaulika na hata apigwe mawe auawe. Msimuheshimu maana hajatoka kwa Mungu. Mungu hajawahi kusema kitu kikashindwa kufuatwa. Ndio maana naliwaambieni the day, the date and the day and the year Antichrist atatokea. Niliwaambia ni 2037 day 24 January ataapishwa. Na ni Prince William paka na jina. Kwa hiyo mnaona unabii uko straight. Hakuna sijui in the coming years. In the coming years. Kwa miaka inayokuja mtamuona yule mharibifu wa dunia. Nimemsema mharibifu jina lake, ataapishwa na siku na kila kitu. Sasa kanisa linaweza kusubiri 2037. Na after hapo yeye atakuja tu na agenda moja. Hizi agenda zingine za kishetani zitakuwa zimekamilika. Agenda ambayo atakuja nayo ni moja, na hii agenda ni chapa ya 66. Na nitawaambia hiyo chapa itatiwa hapa, not on the forehead. Hapa. Watakuwekea hapa kama tu tattoo. Itakuwa tu kama tattoo. Lakini it is a spiritual tattoo. Hallelujah. Kwa hiyo yake kuja nitakuwepo bado. Na kwa nini nikuwepo? Ni kwa sababu nizuie mpango wake. Kwa sababu mimi dunia imewekwa, dunia hii imeumbwa kwangu. Na alikuweko hekima stadi wa kazi kabla misingi ya dunia. Kwa hiyo na uwezo wa kuamuru nachokitaka na kikatokea wakati naotaka. Na dunia sharti niitawale mpaka nitakapoondoka, kwa sababu dunia hii ilikuwa ya Baba akanipa, nayo ni yangu. Nami nasema habari za Baba. Baba ni nani? Baba ni roho yangu. Nikisema Roho Mtakatifu ameniambia, nasema roho yangu imeniambia, ili muelewe. Kwa sababu Mungu lazima ajifanye mwanadamu, ajifiche ndani ya mwanadamu, ili anapohubiri apate kufafanua sheria alizozitoa. Hii Biblia ni sheria. Usipofanya hivi na hivi haunistahili. Mwana wa Adamu anatoa sheria. Kwa hizo sheria zilihitaji mtafsiri, lakini mtafsiri mwenyewe hayupo. Mwanadamu leo anatafsiri ukweli, kesho anatafsiri uongo. Yaani wanadamu wana malengo tofauti na mbingu. Haleluya. Wana malengo tofauti kabisa na mbinguni.
Kuna kitu ambacho kinaitwa tumaini ndani ya wokovu. Na hicho ni kitu ambacho kimepotea katika makanisa. Ndio maana mnaniona saa zingine naimba nyimbo. Nitaimba nyimbo za Yesu na za Yeshua. Lakini wewe unayejua Yeshua usijikute unarudi kutumia Yesu. You are a backslider. Lakini kwa sababu ya walio nje, ilipaswa nikija duniani nipate wanadamu wana tumaini la mbinguni, kisha niwafunze tumaini. Ndoto huambiwa direct, yani ndoto unamwambia wazi aliye na ndoto ya mbinguni. Sasa unamwambia wazi mambo anayotaka kuyafanya afike mbinguni. Lakini sasa hawana ndoto, makanisa hayana ndoto ya mbinguni. Ndoto imekuwa kwamba aje abarikiwe, aje afunguliwe, aje afanyiwe nini. Haleluya. Shetani anacheza na akili zenu. Amekufunga na kuja kukufungua, kumaanisha tena atarudi kukufunga. Nawaambieni jihadharini na manabii wa uongo. Injili nimewaambia, Injili ni kitu kibaya sana kuliko kitu kingine, kuliko hata bunduki ama risasi. Injili inaweza kufanya mtu wazimu. Injili inaweza kufanya ukuwe msukule wa mtu. Msukule ni nini? Injili inaweza kufanya ukuwe mpambe wa mtu na ukuwe kikaragozi. Yaani injili inaweza kuharibu akili. Unaona watu wa Ahoro wameharibika akili, wanaabudu Ahoro lakini hawaoni. Wao wanaona it is true. He is our Lord, my Lords and my fathers. How comes Mungu ni mmoja lakini anaumba watu wawili? How comes watu waliokufa warudi kuishi ndani yako, ya kwamba ati they were prophesied to come back? Hiyo itakuwa Elia na Musa wajatendewa haki na mbingu. Kama wataruhusiwa tena kupita tena mara ya pili kwenye jumba la hukumu, wanaweza wakatupwa jehanamu. Yaani hapo ni bahati yako tu. Maana jumba la hukumu wanatazama toka kwenye nyayo za miguu mpaka utosini. Naliwaambia hukumu inatendekaje. Navyohubiria hivi hizi kilipu msidhani zitafutwa. Ndio maana mimi sina mashaka na mimi. Huwa nawaambia wote waniaminio kwamba tunaingia. Watu watuelewe, wakose kutuelewa. Hatujali na wao. Mbingu tena mimi ndo wa kwanza kuingia. Mimi ndo wa kwanza, na kuingia kwangu inafaa niende watu wakiniona. Ndio wajue kwamba kweli ametuandaa na ameenda hivyo, ndio sisi tutaenda hivyo. Ndio maana mnaona kina Paulo wanakuwa na imani inayopita milima, inayoweza kuhamisha milima na mabonde, imani ambayo hata haielezeki kwenye tafsiri za binadamu. Ni kwa sababu walimuona akienda akiingia. Pia nami inafaa, kwa sababu mimi ni mwana wa Adamu. Itajulikanaje nimetoka mbinguni nisiporudi mbele ya macho ya nyama wakinitazama? I don't care about people not understanding me. Never. Atakayenielewa anielewe vizuri. Tunaingia. Paulo hakueleweka. Hii Biblia ni kupingana tu ndio iko. Kama mchambuzi mzuri wa vitabu, hata umesoma hii Biblia ni mabishano tu. Au wanasema hatutaki hii, au wanasema sisi Yeshua ametuachia kuhubiri hii. Wanawaambia msihubiri kwa hilo jina, wao wanahubiri kwa hilo jina. Wanaambiwa kwamba injili hii msimfundishe mtu yoyote, wao wanamfundisha. Enda Matendo ya Mitume, angoja tusome Matendo ya Mitume. Unajua ninyi mnadhani injili ni vitu gani? Na nadhani ni kwa sababu hamjapata kuelewa. Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa 11. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi. Waashi ni wanadamu na ninyi wanadamu. Yaani yeye ndiye nabii yule aliyedharauliwa na ninyi wanadamu, naye amekuwa jiwe kuu la pembeni. Amekuwa nabii mkuu wa dunia nzima, Yeshua wa Nazareth. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Mnaona sasa wanasema kama tu hawa wanasema kwamba yani wanawaoji, yani ilikuwa ni mabishano. Ni kwa sababu kuna imani tofauti lazima kabla wokovu kutokea kuna kuanga na imani tofauti zinatokea. Haleluya. Kuna kuanga na imani mbili. Watu wasipokuwa werevu kama Nikodemo wakatoka kwenye imani hii kukuja huku, wana tatizo.
Na mwanadamu alivyoumbwa huwa haoni madhara mwanzoni, lakini akifika kwenye madhara ndiye atajua, oh, nimedhurika, oh, nina tatizo, oh, niko hivi na hivi. Haleluya. Kwa hiyo tumaini la wokovu wako ni nini? Ni kutembea ndani ya manabii. Wewe jiulize tu kama Mungu kweli ni baba yako, lakini unatembea hapo, unatoka hapo, unaenda hapo, unatoka. Yaani injili ni sumu. Injili ni sumu. Mnaona Yesu wa Tongaren alikuwa na watu. Awor ndio huyu ana watu wengi sana. Ezekiel ndio huyu anafanya paka watu wanajifunika vitambaa, wanafunga mauzi huku, wanakunywa anointing oil. Lakini ana watu maelfu na maelfu. Nimewaambia injili ni sumu. Mwanadamu huwa na njaa na kiu ya Mungu wake, maana ni miaka mingi hajawahi kupata nafasi ya kuzungumza na Mungu wake. Na mtu akitokea akisema Mungu anasema, anakimbia kumsikiliza, lakini anapata kumbe ni shetani, na ananaswa fikra na fahamu. Yani they become slaves of the gospel, wafungwa wa injili. Ndio maana ni vigumu sana kumwambia mtu ambaye amemwamini David Awuor ama Ng'ang'a ama Pius Muiru, yani hao manabii wa uongo, ama Mwamposa ama Mbarikiwa, mtu ambaye anamwamini kumwambia kwamba hapa Mbarikiwa hajasema ukweli, hapa amesema ukweli, hapa amedanganya, hapa haiendi hivi. Ni vigumu kwa sababu amekuwa brainwashed, ametekwa akili kwa mahubiri yasiyomsaidia. Mhubiri wa ukweli hafai kukuunganisha yeye na wewe. Huyo huyo anataka sadaka. Lazima uone mtembeo wa Mungu ndani ya maisha yako baada ya kusikia mahubiri yake. Mbinguni huwa na viwango vitatu. Mungu sio watatu kwa moja. Hakuna Trinity is a lie, is a demonic doctrine. Utatu mtakatifu ni elimu ya kishetani iliyoingia ndani ya makanisa. Hakuna Mungu wa tatu. Mungu ni yule yule tu, mwana wa Adamu ndio Mungu. Mwana wa Adamu atokeapo duniani nyakati zozote, mwana wa Adamu yoyote ni Mungu katika mwili, na tena atakuwa Mungu katika roho. Maana mwana wa Adamu ni mwili wa Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni roho ya roho, sio roho. Maandiko yanasema Mungu ni roho. Mungu ni roho, mwana wa Adamu ndio roho. Mungu ni roho ya roho. Roho ya roho. Ndio maana ako mbingu ya tatu, kuna mbingu ya pili, kuna hii ya tatu sasa. Yaani kuna ya tatu, ya pili, alafu hii yetu ya kwanza, hii ya damu na nyama. Tutaishi kwa ya pili, hatutaishi kwa ya tatu na yeye. Lakini yeye anakaa ndani yangu full. Whoever want to trust, trust. If you don't want, leave it. Kwa sababu injili sio kulazimishwa. Nasema nendeni kote duniani mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Atakaye amini atabatizwa na kuokolewa. Kwa hiyo kuna watu mmeamini injili ya kweli lakini hamjabatizwa. Mtu ataenda kubatizwa kwa maji mengi. Poa poa, tunakubatiza katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Wanakutoa umeloa maji, umeloa maji, oh, asante. Wengine wanaanza ri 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 ri, lakini bado akitoka hapo dhambi na kushinda kuishinda. Atakayeamini, yani hiyo injili ambayo mtawahubiria, mtu akiamini atabatizwa na ataokoka. Akiamini tu hiyo injili na anabatizwa. Kumaanisha hiyo injili yenyewe tu ina uwezo wa kumbatiza huyo mtu na kumuokoa. Lakini kama wewe mwenyewe ndo unambatiza, ni injili ndo imembatiza. Kwa sababu injili ni mwili wa mwana wa Adamu. Ndio maana maandiko yanasema neno akafanyika mwili. Sasa kama ubatizo wa maji mengi wenu ungekuwa wa kweli, basi mwana wa Adamu yule yule ambaye mnamuita Yesu, Yesu ndiye angekuwa anabatiza peke yake. Maana Yohana alisema ajaye nyuma yangu atawabatiza kwa moto na Roho, atawabatiza kwa moto na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa ninyi mkibatiza, ndio ubatizo wenu ulipaswa kuisha kitambo sana. Huo ubatizo sio mbaya, lakini huwa unaandaa kuja kwa mwana wa Adamu. Ndio maana mtu akijua ubatizo wa maji mengi sio sahihi, ni dhambi. Ubatizo ni wa injili yenyewe ikubatize, ikubadilishe, ikuokoe.
Haya maji yanapita bwana. Haya maji yanapita, maji machafu haya bwana. Nyinyi mnafanya vitu mfano wa vitu kama halisi. Ukibatiza mtu kwa maji mengi unamfanya mfano wa mtakatifu. Na akibatizwa kwa maji ya kweli, tunajua rohoni is true than physical. Tunajua huu ulimwengu ni ulimwengu wa uongo. Ulimwengu huu tunaoishi ni ulimwengu wa uongo. Haleluya. Magari ni ya uongo, ndio maana unakufa unaacha gari unazikwa. Yaani utajiri wako ni wa uongo. Afya yako ni ya uongo. Ndio maana mimi tazama na mafua kwa sababu na mwili wa damu na nyama. Na mafua naumia. Haleluya. Kwa sababu afya ya duniani ni ya uongo. Heri uwe na afya ya rohoni. Afya ya roho yako ina afya, inanenepa kwa uzuri. Unakula na kunywa na kusaza. Unakula neno takatifu la Mungu linakaa ndani yako mpaka unalisaza. Unakunywa maji, kunywa maji ni kuomba. Unaomba sana maombi yenye dhati na moyo wa kweli, maombi yatakayo kuwezesha kusimama nyakati za tabu. Haleluya. Jaribu alikumpata mtu linalopita imani yake. Mnajaribiwa kidogo, oh, lakini Mungu ameniacha. Saa ingine jaribu likija, leave it. Acha lifanye linalotaka lipite. Lakini nabaki tuna ile tumaini lile ya kwamba naishi baada ya maisha haya naingia mbinguni. Si kuokoka kuja kutendaji. Unaweza ukasoma. Masomo yanakufanya unatenda mambo tofauti. Sio kwamba tunaokoka ili tutende mema, tuishi mema. Hiyo nini? Naokoka, hakuna wema zaidi ya utakatifu. Mambo yaliyosemwa hapa ndo wema ambao sijawahi kuona katikati ya mtu yoyote, ama mtu yoyote mwenye hekima na roho nzuri sana hawezi akatenda kama Biblia inavyosema. Ni kwa sababu lazima ukitaka kufanana na Biblia, lazima Biblia awe ndugu, awe baba, awe mama. Yaani Biblia awe kila kitu. Nakumbushwa na Roho Mtakatifu nielezee kuhusu neno la hekima na kutabiri. Moaso Ukweli Ministry. They call themselves prophetess and prophets. Wana wa manabii. Unabii ni nini? Unabii ni jambo ambalo halijatokea linakuja kutokea. Neno la hekima ni nini? Neno la hekima ama neno la maarifa. Na nadhani ni kwamba Mungu anazungumza neno linalowasaidia walio hapo, linalobadilisha mtazamo wao na mioyo yao, na linalowaweka imara katika maisha yao baada ya hapo na hata kuanzia hapo. Kwa hiyo mtu atajawa. Atajawa. More glory my sailai. Mimi ni Bwana, niko mahali hapa. Yashikeni maneno yangu niliyoyasema kupitia kinywa cha mtumishi wangu, nami nitafurahi na nitakaa pamoja nanyi. Hiyo neno la hekima, sio kutabiri bwana. Acheni mchezo. Sasa mtu anakuja ametabiri, asema Bwana wa majeshi, mimi niko hapa. Hilo neno la hekima ama neno la ujasiri. Kuna neno la hekima, neno la ujasiri, neno la nguvu, neno la rehema, neno la utakaso, neno la unabii, neno la rehema, neno la neema, neno la kutia moyo. Hayo ni mambo ambayo mtu atakuja asema, Bwana majeshi, nalikujua tangu mwanzo, nami nitakutendea kama moyo wako usemavyo. Hilo neno la nguvu na neno la kutia moyo. Hiyo ndio imejaa kanisani, sio kutabiri. Amunya Isaya kuna siku aliwaambia, mimi Bwana niko hapa. Hiyo neno la hekima. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo vinapaswa kuwa kanisani. Sasa wacha nieleze. Ukweli Ministry bado wanatenda dhambi. Watu ambao wananena lugha, lakini afadhali usiwachukie kwa sababu unaweza kuwa jirani yao mbinguni. Maana msaidizi akija, nadhani sio vizuri msaidizi atangulie. Yaani wewe ni kama hivi. Una nyumba na una boma. Uko na bawabu mlangoni, lakini huna kijakazi wa nyumba. Na kuna mtu mwingine Hana bawabu, hana kijakazi. Inamaanisha nyumba yako itakuwa chafu kama tu ya yule mtu asiye na kijakazi na bawabu, lakini wewe una bawabu, lakini nyumba zenu zitakuwa chafu the same. Bawabu ni mlinzi, na ndio maana mnafurikwa. Mimi sifurikwagi. Mnapaswa mkuwe na roho. Nyinyi mnaita viwango vya saba, lakini hakuna viwango. Basi kama mnajua ni viwango vya saba, mnafaa kuishi hivyo viwango vya saba ndio muende mbinguni. Yaani unatembea ni roho, maana utendaji wako awe ni Mungu. Kama si Mungu hauendi. Pengine uokovu wako utakufaidi tu duniani, kunena tu kwa lugha raba kosha ribria isailai lms ebre lms l. Lakini kijakazi hayuko, umasha nyumba zenyu zitakuwa chafu the same. Yaani nyumba ni moyo. Nimekuambia wewe una bawabu ambaye ni malaika ambao unajawa na unanena kwa lugha, lakini huna kijakazi ndani. Kwa hiyo nyumba yako itakuwa chafu kama yule ya mtu ambaye hana bawabu na hana kijakazi. Lakini wewe una bawabu lakini huna kijakazi, na mwingine ana kijakazi na hana bawabu. Nini inafanyika? Nyumba yako itakuwa chafu wewe ambao una bawabu, na nyumba ya ule itakuwa safi, lakini hana bawabu, kumaanisha adui anaweza mvamia atakavyo. Ndio maana Wakristo ambao wana make it to heaven wanakuanga maskini sana. Ni kwa sababu sasa huyo mwenye ana kijakazi lakini hana bawabu, hana mlinzi, huwa anakuwa maskini sana, lakini ako na Mungu wa kweli, na huyo anaenda mbinguni. Hata akuwe kwamba pia kijakazi huwa ananena kwa lugha. Mola glory Masihi. Na matendo ya huyu aliye na kijakazi ni mazuri kuliko huyu wa bawabu. Huyu wa bawabu anaishi dhambi, anaishi dhambi. Yes, kuna watu wanatabiri, wanashukiwa na Roho Mtakatifu, lakini bado ni washerati, bado ni wazinzi, bado wana nini? Ni kwa sababu huyo ni msaidizi, hakupeleki mbinguni, utatupwa jehanamu hata kama unanena kwa lugha. Lazima uwe na kijakazi. Nyumba ni hii, ni mfano ambao nimetumia, ni fumbo ambalo nyumba ni moyo wako. Kama hujajawa na mafundisho na hekima, niliwaambia Roho Mtakatifu ni wawili. Ukikosa huyu mmoja uendi, huyu mwingine huwa anakufurika. Ndio maana anakufurika, haishi ndani yako. Lakini kuna yule Roho Mtakatifu atokaye ndani ya mwana wa Mungu, na ndio Mungu mwenyewe. Huyo akiingia ndani yako huwa hatoki. Biblia inasema na huyo Roho ambaye Roho atokaye kwa kweli atakaye ambatana na nyinyi milele. Hata kaburini atakuwa, kwenye njia ya wafu ukielekea kwenye hukumu atatembea na wewe. Kwa hiyo sijui umeokoka kufanya nini. Umeokoka kunena kwa lugha? Umeokoka kutabiri? Umeokoka kwenda mbinguni? Ama umeokoka kuja kutenda mema sana, kutenda mema mema? Ama umeokoka kwenda kanisani? Maamuzi ni yako mwenyewe. Lakini uokovu wa kweli ni tunaokoka kwenda mbinguni. Yaani kuokoka, maana kuokoka maana umeokolewa na kitu hatari, na hicho kitu hatari ndio lile shimo la jehanamu ambalo kuna kila aina ya mateso na kadhia ziko kule. Mimi naita huko kwamba ni ulimwengu wa bahari ya moto, ulimwengu wa moto. Ulimwengu wa moto ina maana mateso ya huko hayasimuliki, hayavumiliki, yana shida na taabu. Shida na taabu ni sehemu ya maisha yako. Mbinguni raha na uzima ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo usifurahi kwa sababu unanena kwa lugha. Ndio maana hapa ninyi wengi hamneni kwa lugha, maana you are undergoing what we call cleanliness. Cleanliness is nextly to godliness. Hiyo ni Biblia. Ninyi mmekuwa safi kwa neno nililowaambia, Yohana 15 mstari wa 3. Kwa neno nililowaambia. Ninyi sasa ndio mnasafishwa kwa maneno ya kinywa changu. Mimi nina uwezo wa kusamehe dhambi za wanadamu. Nawachukiza wale ambao hamna kibali na neema ya kumwelewa Mungu. Ombeni Mungu awarehemu. Ukiona kwamba umuelewi Mungu, muombe rehema. Usiende kulia mbele zake. Kilio chako hakikushtui. Kumbuka Mungu sio baba yako, alikuumba.
Wewe ukiumba mdoli, wewe ni baba ya wewe mdoli. Chukulieni Mungu kwa mfano wa serious. Mungu ni baba ya watakatifu na wale waliokubali neema yake na neno lake, wasioishi maisha ya dhambi. Lakini kama dhambi inatajwa kwako, Mungu si baba yako. Mungu ni adui yako. Mola glory sai. Ribri aya isa. Na mtakuja kujua maneno yangu ni ya kweli siku ya hukumu. Atakavyo kucheka ukilia. Unalia, Mungu anakucheka. Ni Biblia inasema kwenye Mithali 1:27 ya kwamba nitakudhihaki na kukucheka kwenye jumba la hukumu wakati utashindwa kuongea kwa kutetemeka. Mungu atakucheka na kukudhihaki. Kwa sababu wakati yeye amevaa mwili anateseka kwa ajili ya roho zenu, ninyi mnamdhihaki, mnamtusi na kumcheka. Yeye pia atalipa kisasi. Imeandikwa, kisasi ni kwa ajili yangu mimi Bwana, nami nitalipa. Hakuachia ni kwa ajili yangu, alisema nami nitalipa. Kwa hiyo sasa jibu ni kwamba amneni kwa lugha kwa sababu mko na kijakazi, na ndio the best. Hasa mnangojea kuwa na mlinzi. Kuna wengine nitahubiria hapa nasema nimejawa na nena kwa lugha. Inamaanisha wewe una vita vikali sana ndani ya maisha yako. Mlinzi ni malaika, ndio maana anakufurika, lakini sio kwamba ako ndani yako. Na Ukweli Ministry, kitu kingine ambacho nimependa, kuna mdada niliona Ukweli Ministry. Nilifurahi sana maana ana kijakazi na ana malaika. Yaani ako complete. Sasa anataka tu kufundishwa apate nguvu, maana siku ambayo tunaishi ni nyakati za hatari. Mkiona mwana wa Adamu anazita za hatari, za hatari anazijua hatari ni gani. Ukitaka kujua uko na kijakazi, mbona namuita kijakazi? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikufia kwa ajili ya dhambi zako. Yaani huwa anakufanyia kila kitu. Anakuombea, anakufariji, anakutia moyo, anakusaidia kazi, anakufungulia milango ikifungwa, anakemea wabaya. Yaani ni kama mtumishi wako. Ndio maana ukimkufuru hauwezi samehewa. Mtu amejitoa mpaka akashuka kutoka mbinguni, anaishi katikati ya dhambi kwa ajili yako. We mwenyewe unaanza kumtendea dhihaka. Ni kama umemwoa binti kutoka Marekani, umemleta Afrika na unaanza kumtesea Afrika. Hivyo ndo ninyi ambao mmejawa na Roho Mtakatifu, Mungu ametoka mbinguni kukuja kuishi na wewe. Hakuna kitu ambacho unamsaidia, ni yeye anakufanyia kila kitu. Saa zingine unakasirika, anakubembeleza, anakufanyia kila kitu, unamdhihaki, hutosamehewa. Nitafundisha kumdhihaki Roho Mtakatifu. Hallelujah, pray God laya lo saikai nani seli drasai. Kari molaya sidrima saikai. Mola glory yandiasa. Huyo binti nilimwona amekamilika. Amekamilika. Ukitaka kujua uko na hawa Roho Mtakatifu wawili, kama unanena kwa lugha huwa unanena anytime. Mimi naweza nawaambia, naweza mtu akapiga simu na nikaongea na yeye lugha, tukaelewana. Na ndio itafika hivyo viwango nyinyi mtafika. Lazima mnifanane. Sio kwamba nakuhubiria ufanyike kiumbe cha kutisha cha ajabu, unifanane tu basi. Basi kila kitu ninachokifanya, nguvu nilizo nazo na kila kitu, hata utende kazi kuniliko mimi. Maana mimi muda wangu ni mchache duniani. Na mnapaswa kutumwa duniani kote. Muwalete ndugu zenu waliopotea katika dhambi. Nendeni mkawatafute. Lakini tangu utoke kama mwinjilisti, lazima usikie nendeni, nenda katafute ndugu zako waliopotea. Muulize Baba, nitatembeaje? Nitakuwa mbele yako na nyuma yako. Ongeeni na Mungu kabla muende kufanya huduma. Watu mnatoka tu kwenda kufanya huduma, unapigika huko, unaanza miradi mingine. Unaenda kufanya huduma, unapigika. Kama wanangu ambao nimeongea nao wengi, wana kwenda kufanya huduma, utapigika, utaingia devil worshiper. Mungu hapendi hivyo. Ingekuwa na kimbia kimbia hivyo sasa hivi ningekuwa na kanisa kubwa Nairobi. Nimeitwa Nairobi mara nyingi sana na wachungaji wengine, mara nyingi, lakini huwa naenda siendi kwa sababu kuna wakati wangu, sitendi kazi kulingana sijui nini. Watu unaokoka, unakuwa na tamaa ya kanisa, Unakuwa na tamaa ya kuinjilisha. Sio kila mtu unayemuona ni mwanadamu anapaswa kuinjilisha. Ili kitu mtalikubali, kuweni na uhakika kuna mapepo waliovaa mili ya wanadamu. Pepo kwa fomu ya binadamu wamemiliki dunia. Kuweni na uhakika. Ninyi mnaenda kuwahubiria mapepo. Mimi nikikutana nao nawajua, maana huniangalia kwa ghadhabu na hasira. Najua huyu ni pepo, sio mwanadamu. Nikimwapisha tu, wewe pepo, toa sura yako, utaona akigeuka na kuwa pepo mwenye kufanana vibaya na kutisha. Watu watasema tutaamini aje? Ama mtaanza kujitenga. Wengine hata ni familia. Katika familia yetu tuna pepo kwa fomu la binadamu, na mjua kwenye ukoo namuita cousin, lakini ni pepo kwa fomu ya binadamu. Alikuja na lengo, lengo lake nazijua zote, na anajua na mjua. Kuna mapepo kwenye fomu ya binadamu yako paka kwenye familia zenu, ili kupeleka roho yako jehanamu. Wamevaa miili, unadhani ni mwanadamu huyo kazi ni ukimuona, lakini nilipomuona katika roho ndo huyu akaanza kujificha. Nikisoka karibu na yeye anaepa kwa sababu ni pepo, mimi namjua. Lakini haya mambo ni ya rohoni, yanapita fahamu. Tupo kwenye vita vikali duniani. Usidhani kutoka hapa unapaa mbinguni ni mchezo. Inahitaji gharama, hata kugharamika mpaka uhai wako na nafsi yako kwa ajili ya Yeshua Kristo wa mataifa. Nafa kwake, nasulubiwa kwake. Mimi ni kati ya watumishi ambao najua nitakufa na nitauawa kifo cha uchungu, lakini kinanitisha kunizuia kusema Injili. Ingekuwa mwingine kwamba omba dhidi ya unabii. Mnaomba dhidi ya unabii. Unabii hawezi omba dhidi. Omba tu mapenzi yatimie. Kama ni kufa nife. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Tulitoka kwake, tunarudi kwake. Kuweni na imani isiyotikisika. Wenye dhambi wanaogopa kukufa kwa sababu matendo yao na ya Mungu ni tofauti. Pia unaogopa, una dhambi. Dhamira yako inakuambia ukweli. Anza kujifunza. The more unajifunza, dhambi zetu hazioshwi kwa na maji ya mtoni. Kwamba mtu aende kwa maji, Isa Kristo mtakatifu. Dhambi napokufunza hivi, dhambi inatoka. Maana mimi natoa roho. Yaani hamwezi kuelewa, lakini jua tu, ukitaka kujua Mungu anakuokoa, utaanza kuona maisha yako yanabadilika, lakini sio kimwili. Yaani unajihisi umebadilika tu. Yaani hauwezi elezea mtu mabadiliko yaliyo ndani ya maisha yako. Hauwezi elezea mtu, lakini anabadilika tu. Sikuwa naomba. Yaani unajihisi vizuri, amani, rehema, lakini havionekani. Ni kwa sababu Mungu ni hivyo. Mungu haonekani, akikuingia haumuoni, lakini unahisi tu vizuri. Vizuri tu. Huo ndio uokovu, ndio unaanza hivyo. Wokovu sio kujifunga vitambaa na kuvaa nguo refu. Ndio jisitirini, lakini kujisitiri, Waislamu wanajisitiri. Hiyo ni mambo madogo. Ni kama kuambia mtu ombea sadaka. Baba nakushukuru. Kwa hiyo hilo ni jukumu. Ndio lazima ujisitiri, lazima uokoke ndani na nje. Ukiokoka vibaya hivi au hapana. Anzeni na ndani. Usianze, anzeni na ndani. Jambo lolote unalolijua kwamba Mungu analipenda lifanye. Na unalojua Mungu alipendi achana nalo. Hata kama lina faida kwako, achana nalo. Utaangamia pasipo na huruma. Maana hukumu hujitukuza juu ya huruma. Asanteni sana, mbarikiwe. Nadhani somo hili litaishia hapa. Nilikuwa nataka kufafanua tenzi, sijafafanua. Nitafafanua pengine kwenye clip inayofuata. Mpate kubarikiwa. Mpate kubarikiwa sana. Nashukuru kwa wale ambao mnazidi kusupport huduma. Kazi ya Mungu ni nzito. Naona watu wakitamani kuwa kama kufanya kazi ya Mungu. Hey. Jitoe nafsi yako. Naona Petro wanarudi nyuma tena wanafuata.
Yaani mimi huwa nasema ingekuwa mbinguni wanauliza, wewe unataka kufanya kazi ya Mungu wapi? Ningesema asha, mtu akukaribisha watu kanisani ama mtu akufagia kanisa, kwa sababu najua mimi nishafagia kanisa basi, nishamaliza, ama nishapanguza viti basi. Lakini hii ya kuhubiri, kwanza uhubiri utakatifu wa kweli, shetani anakupiga vita, wanadamu hawakutaki, wanakuekelea. Kama mimi watu wanasema niko devo, kwa sababu wachawi huwa nawanyorosha tu pole pole. Wewe nilikuambia usinitumie majini, umetuma majini. Naamka asubuhi amelemewa, ni mgonjwa. Sasa huyu kijana ako na majini, ako devo ya juu. Unajua mchawi anadhania kila mtu ni mchawi. Mwingine anakuja anaroga, huyu nyoka wako afe wewe. Akiamka kesho bwana, watu wanapiga kelele devo devo. Lakini mimi sijali na watu. Uokovu wangu usipaswi kueleweka. Ukiona mwenye dhambi anakuelewa, wewe ni mwenye dhambi. Lakini ukiona mwenye dhambi hakuelewi, kumaanisha maisha yako sio kama yake, wewe ni mtakatifu. Lakini ukiona mtu wa shanderere mandarabo anakuelewa, lazima akikuona awe na hisia kwamba napaswa kuungama makosa yangu, basi napaswa kutubu. Yaani sielewi huyu mtumishi anahubiri aje? Yes, kwa sababu anahubiri utakatifu, wewe ni mwenye dhambi au hauelewi. Kwa hiyo sasa kinacholetwa na Mungu ni kutubu ndo uelewe. Lakini ukiona mwenye dhambi hajatubu nako. Asanteni sana, mpate kubarikiwa, neema iwe juu yenu. Nanyi mniamini mimi mwana wa Mungu mtapata kuokolewa. Maana mimi nimefanyika mwili na kuishi katikati yenu. Roho Mtakatifu afanyika mwili na kuishi katikati ya wenye mwili, ili apate kuwasamehe makosa yao na kutakasa dhambi zao, naye akawachukue nyumbani kwake, Sayuni takatifu na mji wa malaika na wanadamu. Mola glory sana.